Yaliyojitokeza katika siku hiyo, ambako tunaambiwa kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, Angela Kairuki amewataka waajiri wote nchini kuwashirikisha wanawake zaidi katika fursa mbalimbali zikiwemo za mafunzo zinapojitokeza kwenye maeneo ya kazi, sambamba na kuwajengea mazingira rafiki katika utendaji kazi mahala pa kazi.
Waziri Kairuki amesema hayo alipokaribishwa na uongozi wa kampuni ya ujenzi ya kimataifa ya BAM katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3 jijini Dar es Salaam, ambapo amesifu kampuni hiyo kwa kuajiri wanawake katika kazi za ujenzi ambazo zinaaminika kuwa ni kwa ajili ya wanaume pekee. Aidha, amesema kuwa mbali ya kupewa fursa ya mafunzo, pia amewataka waajiri wote kuhakikisha kila mwanamke anayetakiwa kupatiwa likizo ya uzazi anapata bila masharti yoyote na si kumwachisha kazi anapokuwa amejifungua.
Waajiri wengine hata kupata hiyo likizo ya uzazi ni shida. Akishashika mimba tu msichana wa kike kazi hana. Akifanikiwa akashika mimba ile, basi kazi zake masaa anafanya ziada, hana mapumziko, hata ruhusa ya kwenda chooni. Unafahamu hali ya mwanamke akiwa katika hali kama ile inakuwaje. Wengine wamefanya kazi katika mazingira magumu sana. Wengine wanawekwa katika mazingira ya kemikali ambazo unakuta ni hatari kwake, lakini hata kwa mtoto yule ambaye anamzaa. Lakini ukiangalia mikataba ya kimataifa ipo, na napongeza sana kwa wizara yetu ya kazi na ajira kwa namna ambavyo imekuwa ikifuatilia sehemu za kazi.
Kwa upande wake, meneja wa maendeleo ya biashara kutoka BAM International Norin Mazala amewataka wanawake kuacha tabia ya kuchagua kazi, kwani hali hiyo itawadumaza kiakili na kiuchumi.
Msemo wa leo kwamba be bold for change. Wanawake wa ujenzi, sisi kama BAM Africa, BAM International Africa, tunahamasisha wanawake wenzetu waingie kwenye sekta ya ujenzi, kwa sababu tumeona duniani sekta hii wanawake bado wako wachache, lakini sio kwamba hatuwezi, tunaweza.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.